Kasongo yeye mobali na nga Kasongo mbona wewe.
Founder of this company, employer of the year. Anaingia kazi na kinyasa. Hata ujaoga hadi uso, haujali venye tunakuona, haujali kabisa. Ona hata magoti imeparara, kwani ulilala kaa ng'ombe leo? Bana, mfano nime kneel down ni maombi. Ona hata kinyasa venye imejaa vumbi, kwani umeamkia mjengo ndo ufike hapa? Hapana, hii vumbi ni juu nilihamia Kitengela. Kitengela kuna vumbi hadi asubuhi. Anyways, mbona umechelewa kuingia kazi? Si walikulala. Walikulala, kwani unamshangwa na chakula? Hapana, ni vile jogoo na tuamsha iliundwa na stew tukakula siku. So leo kijiji mzima imechelewa kuamka. Hapana, hiyo side nyingine ya boma wanategemeanga fisi. Ah, ati fisi? Kwani hujui fisi ikiamka kitu ya kwanza ucheka? Sasa hiyo kicheko na mshanga wana kijiji. Wana ujai niambia unaishingi msituni? Hapana, hata si kwa msitu, ni vile mali tunaishi kumemezi ma wild fruits na matunda tu za wanyama wa msituni. Sasa wazi nakuja kukula huko. Basi hata hapo si msituni, mnaishi kwa kichaka. Bora tu tunapumua boss, lakini ndo najituma nitoe wazazi wangu. Najituma na unaingia kazi saa 6. Nitachange. Una change kwani wewe ni kamilion? Hebu pita kwanza ukaoshe hiyo choo. Siache basi hadi nikunywe chai. Akunywe kwa choo, sitaki kujua. Nimesema hiyo choo ioshwe saa hii. Sasa bosi nitakuliaje kwa choo? Kwani mimi nini? Kwanza ile ya blue pita. Jamani, basi acha hata nimeka mkate nisiangukie na. Okumba. Ai, kwani umekaa zuri? Okumba nikifunga na nifungue macho nisikuone hapa.
Kasongo yeye mobali na nga Kasongo
Hey, wacha nikaoshe, kumbe ulikuwa serious.
Ona! Simamisha, simamisha.
Aya, Okumba, ati ndo nafikiwa na habari ati ule jamaa anatoleshanga funguo pale kwa roundabout alifunga. Aya, ndo unajua naye ndo siku sijui ni ya tatu ama ni ya nne akiwa ndani. Si ajifungue. Baba focus, si mimba ako nayo, atajifunguaje sasa na ni ndume? Si alikuwa anatolesha hadi mastaki anyways, wachana nayo, alifanya nini? Haujasikia alichoma nyumba? Wacha hapo kanyumba bibi ameweka magazeti hadi kwa simu. Huyo mzee alikuwanga introvert, sasa aliamua kuvukia mwaka kwa nyumba. Nataka kujua nyumba ilichomeka aje. Watu akivuka mwaka si alikuwa anawashia baruti kwa nyumba. Oi, kila kitu ikashika moto. Basi naye bibi yake kwenda kuripota kusema ni baruti alikuwa anawasha, alisema bwana yake alikuwa anatega bomu kwa nyumba. Kai, wanawake. Hizi story nasikia za mtoto wao ni gani? Oh, previously huyo mzee alikuwa ameripotiwa na bibi yake ati alikuwa amechoma mtoto mguu. Na kwani huyo mzee naye alikuwa wazimu? Yaani alikaa hivi akachoma mtoto mguu. Sinasikia alitupa sigara chini kwa nyumba, mtoto akakanyaga side ya moto akiwa mguu tu. Kai, huyo mzee naye na mafegi na bangi. Shida hata si yeye, shida ni pedi wake, anamleteanga zile bangi za Busia zenye ukivuta unaenda ngadi kuanua mabati usinyeshewe. Ah, we, unajua hizo wazishiki kaza Juja mingi. Wacha, we, za Juja zinaweza hata fanya usame mtu dhambi zake zote, hizo ushika walai.
Kwisha wewe.
Nilisikia hivyo. So from the money that we have raised, 20,000 will be used to purchase the casket, 15,000 will be used to facilitate for the transport, 15,000 again will go to the food sector, and finally, the remaining amount will be used to clear the bills of the deceased and also to compensate the family of the deceased. So, as I finish, to the deceased family, stay strong and take heart and always remember that God is with you. Thank you.
Herrera Kawangetha.
Oya, cheki Morio, siweke jaba kwanza kando tumalize mkutano. Buda, haiwezi hata marehemu si akisikia atafufuka. Unajua sasa kwanza tungekuwa jaba kwa raha. Okay, ni sawa. Yo, mmeama mtoi do. Uongo, ile mazishi ya Stano si tulitoa do mkashika mzinga pekee. Buda, hakuna mzinga ilinunuliwa, pesa yote ilitumika kwa mazishi na si mkuwe serious bana. Sasa marehemu hata ana transportation means atafikishwaje kwa boma? Sasa tunafaa tutoe do ngapi ya transport? Naona chairman ameandika hapa 13,000. Jehova, kwani analetwa na meli? Ni nini sasa bro? Si hata mtreat mtu vizuri na ni mara yake ya mwisho. Tumtreat na madaktari walishindwa. Ai, na simu mpandishe uba na hajaipanda basi. Wallahi bana, si watu wajinga, si mkuwe serious for one. Akona bili ya hosi kwani? Kubwa sana na they were almost 230,000. Okay, so kidney moja ni 1.5 million. So mbili ni 3 million. Toa 230,000 yenye hospitali inatudai. So tunadai hospitali pesa ngapi? Wallahi buda, kumbe unakuanga genius. Ikifika ni kwa do buda, mi wasibaki. Oya.
Chekini hii mkutano mimi sioni ikienda pahali, kila mtu ajipange.
Haiendi mahali, kwa nini mkutano unaenda mazishi ama ni sisi?
Ukitaka kutoa pesa toa, na kama hutaki pia si lazima.
Oya cheki, kwa nini lazima tulipie 230,000?
Of course, tukikosa hatutapewa mwili.
Ai, na tuwezi mkomboa tuende naye mazishi alafu tutamrudisha.
Wala huku kumejaa tu wenda wazimu.
Ai, nikuuliza tu sasa unaenda. Ai, ama kwani hiyo swali ni ngumu aje?
Oya cheki, kwani marehemu wako anabidi?
Nawe wacha ujinga.
Hiyo si ni unyama, kiateka amefunga sikia wa Masai na kifuli kwa mlango. Juu hajalipa rent. Mwambie nakuja. Mwambie nakuja. Jenzi usilete hapa story ya kupewa permit ya kuvuka mwaka na maandamano. Hapana, si story na maandamano chief. Na ni nini mbaya? Wasichana wamefanya nini bwana chief? Mimi hata nimechoka kusema ukweli, yani hata vienyeji sipati jameni, nimetembelea hadi waganga. Tambua kuosha nyota yangu ya mapenzi ni 3,500 ndo ing'ae na sina. Sasa wewe una pesa na unatafuta warembo hivyo chief, mimi naamini tu nikapata tu mmoja tu ani support ni ile biashara nafanya. Naweza fika huko juu like tunaweza hata omoka na yeye. Unafanya kazi gani? Kwa saizi sina, lakini naamini tu nikipata dem siwezi kosa kazi, nitajituma. Sasa wewe si wewe tu unatafuta gaidi mwenzako mkwe majambazi juu. Sasa mtasaidiana aje kama nyi wote hamna kazi? Nitafutie tu kwanza, hiyo ingine sikupea stress. Ama ni nyege inamsumbua. Mara yako ya mwisho kufanya mapenzi ilikuwa lini? Wacha hata mapenzi bwana chief, haki ya mwisho kupewa nilipewa last year mwezi wa 5 tarehe 7. Kwa Githurai na ni kunyongwa nilikuwa na nyongwa. Sasa wewe nitakusaidia aje? Hata ukanipatia msichana wako siwezi kata.
What are you saying?
Si hata unajione wajukuu atakuwa handsome. Handsome girls bwana, sitaki wazimu, enda kanisa uombewe hiyo kitu ikutoke.
Oh, chief, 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 chief.
Ni nini wewe na wewe? Kuna mama pale mtaa anashika vijana wadogo, anawashika, anaenda na wapi hapo, wapi hapo? Huko kwetu bro, sitaki hata kukuambia, nikikwambia utaenda huko, atakushika, atakubeba na ataenda na wewe. Thank you Jesus. Na hivyo ndo Mungu tumana bwana, si wache kucheza na nyota yangu niambie mama ako wapi. Hiki chief, sumuone jameni. Mtoto akililia wembe huyu hata alilii wembe, si analilia kisu. Oya cheki buda, tuache kuharibiana wakati chief, mtabaki mkiongea na yeye. Wewe huyo mama ako wapi? Haya sawa basi, ako kwa kale kachichochoroka huko hadi na giza mchana. Pia hapo kuna wasi wandu. Exactly, utampata hapo amevaa ka miniskirt ka black. Ukikubali kwenda kwako, anakuweka ndani ya V8, anakubeba, anaenda na wewe. The woman of my dreams. Mungu bariki wengine. Sasa utaniua na baraka jameni. Chief, tupatane Kileleshwa, niko na appointment tafadhali. Bwana si aniongoje kwenda nini? Oh, sikia wazimu, Kileleshwa ama kware kwa guruwe. Ati kware? Si ndio unaenda unatolewa matumbo na roho zinauzwa. Ungewoni huyo jamaa. Chief, kwani hujasikia nikisema analilia kisu si wewe?
Bwana, unajua hata nilikuwa nimfuate nikidhania anaenda kupewa mazuri.
Unadhani angekuwa anapeana mazuri hata mimi ningekuwa hapa.
Wewe na situfuate huyo tumuokoe.
Tutamfikia kweli na vile ametoka hapa nikawa nataka kutoa mabao.
Kichwa chako kimekuwa mfupa.
Okumba nikuulize, kwani uko mgonjwa? Huyo ni wewe umebakisha ugali? Ai baba, sasa sherehe zimekuwa mingi bana, hadi nasikia sasa ugali ikionja mwarobaini.
Na
Unajua Januari ndio ile mwezi hadi matumbo ushikana juu ya njaa. Baba, wacha tu nikwambie ukweli, mimi sioni nikirudi kukula hizo machakula. In fact hata sijakwambia nimetoka kwa kina Ndegwa nikapatwa na pika njaa. Nimetapika. Yenyewe si mchezo, lakini najua kuku hii mwezi nasi zimekuwa na matanga mingi kaa nani. Oh, hadi nahurumia watoto. Hebu imagine tu uko na baba yako kwa shamba mnakula mahindi, alafu kidogo kidogo unasikia ameabductiwa. Sasa wewe ndo unazihurumia na umetoka tu kuambia shosho sahi akufungie miguu utakulia mbele. Hata umenikumbusha, kwani nimeziweka wapi? Si nimeacha shosho amekupia ukaweka kwa mfuko. Hata mimi nakumbuka nimeweka kwa mfuko ya nyuma. Ama nimepickpocketiwa tukiwa hapo kwa stage Githurai. Kuna mtu anaweza kuibia miguu za kuku kweli? Unacheza na comrade ameishi kuonea nyama kwa dirisha ya bucha. Ama labda imepitwa na mwewe. Baba, kusema tu ukweli, kwani wewe unarizonaje? Sasa nikuulize, mwewe nafanya nini kwa mfuko yangu baba? Bwana, kwani umejikunia? Si umebeba chakula yake kwa mfuko wa nyuma, mbona isikujie na ni chakula?
What are you saying? What are you saying?
Unaniangalia aje nikaa mimi ndo mwewe? Unajua hata nashindwa nikwambie nini. Kichwa ifikiri juu umepoteza miguu zako. Unafikiriana kichwa ama akili? Kwani uko nayo? Uliacha hospitali ukizaliwa. Ni hivyo umeshinda, sikuwa na ubaya. Nonsense.